Heart beats fast, colors and promises. How to be brave? How can I love when I'm afraid to?
Kwa majina naitwa Jacqueline,
Watching you stand alone,
natokea Arusha. Happy Njau ni rafiki yangu, alikuwa ni mfanyakazi mwenzangu Kilimanjaro Airport na nampenda sana. Nimemjua muda mrefu na tumeshare mambo mazuri mengi kwenye shida na raha. Anavyoenda kuanza maisha yake ya ndoa, namtakia maisha marefu yenye amani na upendo. Tunampenda sana sisi kama marafiki zake, na mtu akiolewa sio ndo unaacha urafiki, hapana. Tunamwombea Mungu akawe mke mwema kwa mume wake. Asante.
Time stands still, beauty in all she is. I will be brave.
Hai, habari. Jina langu naitwa Catherine. Nafurahi sana kwamba rafiki yangu Happy leo amefikia hatua kubwa katika maisha yake. Kwa kweli mimi nilimfahamu kupitia kanisani, tumekuwa tukienda wote pamoja kanisani na namshukuru Mungu yale maombi ambayo tumekuwa tukiyaomba leo Mungu ameyajibu, na pia namtakia maisha mema kwa mume wake, akawe mke mwema, akawe mfano bora, na Mungu akawajalie uzao, akawajalie baraka. Na mimi tutazidi kuonana kwa sababu sio mwisho wa mtu anapoingia kwenye ndoa sio kwamba ni mwisho wa kuonana, hapana. Tunampenda, ninampenda sana. Mungu akubariki sana rafiki yangu.
I believed I would find you. Time has brought your heart to me. I have loved you for 1,000 years. I'll love you for 1,000 more.
Hai, kwa jina naitwa Mwajabu Waziri. Happy ni rafiki yangu, kiacha mbali na rafiki ni kama sasa hivi tumekuwa kama familia. Kwanza Happy nilimjua kikazi, nilianza kufanya na Happy kazi Kilimanjaro Nasi Airport. Baada ya hapo tukaja kukutana naye tena Zanzibar Dinata, mpaka sasa hivi ndo tuko naye Zanzibar. Namtakia rafiki yangu maisha mema ya ndoa anayoenda kuyaanza. Mwenyezi Mungu amtangulie, tuko pamoja naye. Sina mengi ya kusema zaidi ya hayo, nikutakie maisha mema.
Loved you for 1,000 years. I love you for 1,000 more.
Hi, naitwa Witness, ni mdogo wake na bibi harusi mtarajiwa. Napenda kumtakia maisha mema na safari ya ndoa anayokwenda kuianza. Kikubwa ni kumtanguliza Mungu kwenye kila jambo analolifanya, na kingine nampenda sana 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 sana. Nitazidi kumwombea, ninazidi kumtakia baraka njema, Mungu akamtangulie.
Hii ni H, hii I.
Hello, naitwa Fatma, ni rafiki wa bibi harusi. Napenda kuchukua nafasi hii kumpa hongera rafiki yangu. Amefikia kwenye hatua kubwa, nimpongeze. Anapoenda kuanzisha safari ya ndoa, ni safari nzuri na wengi wanaitamani, lakini amekuwa ni mmojawapo, amepata nafasi ya kuolewa na kuanzisha familia yake. Ni mshauri rafiki yangu, ndoa ni kitu cha maana. Aende akatulie, yale mambo mengine mengine tu aache, urafiki upo, ajue thamani ya mwanamume wake na thamani ya rafiki, ajue kujua huyu ni rafiki yangu na huyu ni mume wangu. Ndo hayo tu, napenda kumtakia safari njema Nampenda, nampenda sana sana Mchaga wangu. Anajua anapenda hela. Kwa hiyo namwombea Mungu kwenye safari yake ya ndoa hela izidi. Kapata ndoa basi na hela iongezeke. Amen.
Nakutakia mema kwenye safari yako mpya ya maisha. Tunakupenda.
Everything I be wanting, manifesting for my life. Everything you be wanting, manifesting for your life. Everything I be wanting, manifesting for my life. Everything you be wanting, manifesting for your life.
Some Duke on the vibe.
Salamu alaikum, Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Wadogo zangu, habari zenu? Wakubwa, shikamoni. Napenda kumshukuru Mungu kwa kunifikisha siku hii ya leo. Ni siku pendwa, ni siku ambayo nilikuwa naisubiri kwa hamu. Kwa majina yangu yote naitwa Happy James Njau. Ni mtoto wa kwanza kwa familia ya James Njau. Ana watoto watano. Mimi ni dada mkubwa. Elimu yangu ya msingi nimeipata katika shule ya Chekereni, inapatikana Moshi vijijini. Elimu yangu ya sekondari nimeipata katika shule ya Kahe Sekondari, inapatikana Moshi vijijini. Baada ya hapo nimesoma chuo Arusha kuja kujiendeleza na kozi nyingine za secretary. Pamoja na hayo nilibahatika kupata kazi Kilimanjaro International Airport na kampuni inaitwa UAS. Nimefanya pale kwa miaka 5 kama security. Baada ya hapo nikapata kampuni nyingine inaitwa NAS Company kama cabin cleaner. Nimefanya pale miaka 2. Niliomba tena kampuni nyingine inapatikana Zanzibar inaitwa Dinata Company kama security. Nilipata, nimefanya kwa mpaka sasa na karibia mwaka sasa kwenye hiyo kampuni kama security officers. Historia ya mahusiano yangu ya kukutana na mume wangu mtarajiwa Fredrick Isaya Lucas. Tulikutana, first of all, nilipigiwa simu na mjomba wangu. Mjomba wangu alikuwa anataka kunitoa lunch. Basi tukaweka appointment na mjomba. Baada ya hapo, mjomba nilimwambia kwamba muda fulani nitakuwa niko sawa, niko okay kutoka baada ya kazi zangu kumaliza. Nilimpigia mjomba muda wa saa 8, akaniambia okay, mimi nimeshatoka ila unaweza ukanifuata, hiyo restaurant iko Moshono. Basi nikamwambia mjomba nitamfuata hapo. Nilifika nikamkuta mjomba yuko na marafiki zake, nikawasalimia wote, nikakaribishwa vizuri, nikakaa, nikaagiziwa chakula, maana walikuwa wameshakula wao, kwa sababu nilienda late kidogo. Nikaagiziwa chakula, wakati nakula walikuwa wengi, alikuwa yuko na watu kama watatu. Katika hao watatu kulikuwa na kijana huyo anaitwa Fred ambaye amenipata. Tumemaliza kula, akawa hawezi kunifesi kuniambia alichokiona, lakini akawa ananihudumia. Alikuwa mkarimu sana. Nakumbuka aliniagizia soda ya Fanta Orange.
Fanta Orange, na yeye alikuwa anakunywa soda hiyo hiyo. Kwa hiyo mimi mwenyewe nikasema kaka huyu amekaa sehemu ambapo watu wanakunywa, lakini yeye anaonekana mtaratibu, cha Mungu. Basi ikawa hivyo. Siku ya pili aliomba namba tu. Siku ya pili akaomba tukutane. Tukakutana sehemu moja inaitwa Bluestone. Tuliongea mengi, lakini moyoni niliona kile ninachokitaka, kwa sababu niliona na vile vigezo vyote ambavyo ninavihitaji kwa mume wangu mtarajiwa. Kwa hiyo alipoleta ombi lake siku 6 jibu, ndio tulipofikia hapa leo, tuko pamoja tunasherehekea.
Me never, even if you took my heart and tore it apart, I would love you still forever.
Nawashukuru wazazi wangu, baba na mama yangu kwa kunilea, kwa kunifundisha. Wamenifundisha mengi kwenye maisha, wamenifundisha namna ya kuishi, wamenifundisha vitu vingi ambavyo siwezi kuvisahau kwenye maisha yangu yote. Nawashukuru sana sana sana, na neno ambalo ninaweza kuambia, nawapenda. Nawapenda na nazidi kuwaombea kwa Mungu awape umri mrefu. Mwingine nawashukuru marafiki zangu. Kweli sijui nitawalipa nini, lakini nawaambia asante. Wamejitoa sana kwa ajili yangu, wanafanya sehemu ambapo mimi siwezi, wanalibeba tatizo langu kama lao. Kweli nawashukuru na ninawapenda sana. Nawashukuru ndugu zangu, dada zangu, kaka zangu, mashangazi, wajomba, baba wadogo, babu, bibi, nawashukuru, nawapenda sana. Nawashukuru pia majirani zangu wamejumuika na mimi nilipoleta hili swala, nikawapa kadi, wakajumuika na mimi. Asanteni sana majirani zangu, nawapenda. Nawashukuru sana wadogo zangu jamani. Kuna huyu anaitwa Witness. Kwa kweli amepambana mno kwenye hili swala kufikia hapa siku ya leo. Namshukuru sana, namwambia nampenda, nawazidi kumuombea awe hivyo hivyo tulivyomlea, awe hivyo hivyo. Ingine nawashukuru, nina marafiki wengi sana, lakini niwashukuru kuna waliotoka Zanzibar jamani. Wameomba ruhusa, wamedanganya walivyodanganya, lakini wameweza kuja kujumuika na mimi Mwajei Fatuma. Kweli nawashukuru sana, nawapenda. Nawashukuru wafanyakazi wote ambao nilishawahi kupita kwenye makampuni yote kufanya nao kazi, UAS, PW, Precision Air, NAS Company, Dinata, makampuni yote niliyowahi kufanya nao kazi, wafanyakazi wote nawapenda, nawashukuru, wamenisupport, nawashukuru, nawapenda sana. Sina neno jingine zaidi ya kuwaombea kwa Mungu.
My heart and tore it apart, tore it apart, girl. I would love you still forever. And girl, I pray you leave me never. 'Cause this is the world where lovers often go astray. But if we love each other, we won't go that way. So put your
Shukrani zangu za mwisho kabisa nazipeleka kanisani, kanisa langu ambalo nilikuwa nikisali, kwa baba yangu wa kiroho ambaye amenilea, amenifundisha, amekuwa akinionya, amenifundisha namna ya kumpenda Mungu zaidi. Mwalimu Onesmo, popote ulipo, nakushukuru sana mwalimu. Nashukuru sana kanisa la Mbingu Duniani, vijana wote nawashukuru, akiongozwa na Light wa Mbingu Duniani, kijana yule. Mungu aendelee kuwafunika, damu ya Yesu iendelee kuwatunza. Nawapenda sana sana sana. Nawashukuru na wakwe zangu waliojumuika na mimi, nawapenda.